Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo katika sayari hii dunia. Ni mimi kuhani wa kifalme kutoka katika kanisa la Gombo Maranatha ama Gombo Maranatha Church, nikikuletea habari njema katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 na aya ya 28 hadi 36, katika jina la Yesu naomba nisome. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandame wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba katika miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweke katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu Kristo alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako majira haya na mahali hapa. Neno hili nalituma kwa ajili ya nafsi na roho na mwili wa kila mmoja anayesikiliza na kufuatilia na kutuangalia popote katika uso wa dunia. Ni nyakati ambazo mimi naziita nyakati za lala salama ama zama za utungu kabla ya unyakuo, Kristo kurudi kuchukua walio wake, kuchukua kanisa lake. Mimi kuhani mtumishi wa Bwana Allista Albano ninakukaribisha ili tutafakari kwa pamoja neno la Kristo kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Mtume Paulo aliposema maneno haya alisema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Anaeleza kwamba kwanza sisi wenyewe tukiwa watumishi wa Mungu tunapaswa kujitunza nafsi zetu, lakini pia kulichunga kwa umakini lile kundi ambalo tumepewa tulitunze. Kundi ambalo tumepewa ni wale kondoo ambao tumepewa tuwalishe na kuwatunza. Na alikuwa akitoa neno hili, mafundisho haya kama tahadhari, na hata sasa nazungumza pia kama tahadhari. Na tunaishi katika zile nyakati ambazo Mtume Paulo aliyaona yatakuja kutokea, na sasa tunaona katika pande zote kuu za dunia, katika mataifa mbalimbali, haya mambo ambayo yalitabiriwa wakati huo sasa yanatokea katika hali halisi. Anasema kundi ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi wake, mpate kulisha kundi lake Mungu, kanisa lake Mungu, lisha, kuliongoza katika njia iliyo sahihi na ya kweli. Lakini leo tunapoona katika ulimwengu tunaoishi, baadhi ya watumishi wasio waaminifu hawalilishi katika malisho stahiki ambayo Yesu Kristo aliagiza tuwalishe. Kuna mafundisho potofu ambayo yameinuka katika kila pembe za dunia hii, na watu wakitumia Biblia hii kupoteza. Kwa mfano, tunaona katika haya maandiko anaposema yeye mwenyewe Paulo anasema, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wa waandame wao. Kwa hiyo tunaona wameshainuka na wana wafuasi wengi kweli kweli, wakiwapoteza, na ukiwahoji kwa karibu watakwambia si wanataka wenyewe, wanakuja wameikataa ile kweli, wanafata huo upotofu, wanafundisha kwa kutumia Biblia hii, maandiko haya ili kuwapoteza na kuwapeleka sehemu ambayo stahiki. Na wao hao ambao viongozi ambao wanawapoteza wengine, kondoo hao wanajua wanakokwenda na wanajua hatima yake. Wako kwa ajili ya maslahi ya matumbo yao tu, wako kwa ajili ya kutafuta umashuhuri wa duniani hapa, lakini wanajua baada ya hapo kuna hukumu. Na hata kama utajaribu kuwaonya wale kondoo wachache kwamba tafadhali, Haya mafundisho unayosikia huko na kuyafuata sio sahihi. Watakwambia sisi tunafuata kule, tunapata kule, tunajua tunafuata kule, kuna neema, kuna mazuri, kule kuna baraka, kule kuna ustawi. Kuna wengine wanakuambia kabisa kwamba tangu tumeanza kukufahamu tunakuona tuna baskeli, tujai kukuona ukisonga katika maisha. Kule ukikaa miezi miwili mitatu utakuta una gari zako mbili tatu. Ukikaa kule utakwenda Ulaya, ukikaa kule utafanikiwa, ukikaa kule utakuwa na fedha. Kuna wa Ulaya wanataka kuja Afrika, wanakimbilia Afrika. Kuna wale kuja Afrika hawataki kurudi Ulaya. Wewe unang'ang'ana na hiyo. Adui ametumia Biblia au neno la Mungu kupotosha na kuharibu. Paulo aliona mapema na hata sasa tunayaona hayo. Katika utasema wapi hujasikia habari hii? Utasema wapi hujawahi kusikia? Anasema watainuka watu wakisema mapotovu, wavute hao wanafunzi waandame wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Paulo alilia kwa machozi akisema, jamani, jihadharini na hao. Sehemu nyingine maneno magumu sana, mbwa mwitu ambao ni hatari, wanakuja katika hali ya ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu hatari. Unaona kabisa wakihubiri, wakifundisha mafundisho ambayo unaona kama yana ukweli fulani, lakini nyuma yake yana hila, yana uongo uliojificha, uliokithiri, wana hila, hakuna ukweli wote ndani yake. Tunaona hapa anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Hata sasa wameingia. Utaniambia nini? Amerika ya Kati, ama ukienda utakuta wako wa watu. Ukienda Latin America, Amerika ya Kusini wako. Ukienda Asia ama Asia utawakuta. Ukienda Ulaya wapo. Ukienda Afrika ndio usiguse. Ukienda katika mabara yote wamejazana huko. Australia wapo. Kuna wengine wanakuambia kabisa hakuna hukumu baada ya kifo, ni maisha tu, maisha yako mazuri tu. Mungu hawezi kuumba mtu wake afu akampeleka jehanamu akamuongoza kwenye moto. Kula raha. Imefika mahali watu tena wanasema kwamba kwanza Mungu ameturuhusu kuwa na maisha yote tunayotaka sisi kuishi. Tuna uhuru maisha yote, wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, vitu vya kawaida, wengine na wanyama, wengine na viumbe vingine vya ajabu. Wamejionyesha kama ni vitu vya kawaida tu, lakini sio kweli. Leo kwenye majumba ya ibada unashindwa kutofautisha hii ni nyumba ya ibada, kanisa la Kristo, ama ni ukumbi wa disco, ni ukumbi wa singeli, wa mangoma ngoma, ukumbi wa mambo ya ajabu. Wakati mwingine pia unashindwa kuelewa hii ni kanisa au ni mnada, hii ni ukumbi wa danguro ama ni nyumba ya ibada ya Mungu. Watu wamekuwa hivyo. Mungu anachunguza moyo, nje angalii moyo, moyo. Ndio mafundisho ambayo yako sasa. Jaza kanisa lako kwa sababu watu wanaangalia hivyo. Nimekutana watu wakiniuliza, mtumishi Allister, kanisa lako lina watu wangapi? Na hata sikumbuki, sijui, sina hata muda wa kujua ni wangapi. Kwa nini? Nafundisha kile cha kweli. Nasema lakini kweli unafundisha ukweli, na katika ukweli wako unafanya mahudhurio ya machache. Jaribu kutengeneza, waambie watu jana uliona hiki, je, watabirie, watolee shuhuda, watolee unabii wa kila leo, watajaa kanisani kwako. Alafu pia usiweke sheria kali sana. Sheria zinatoka wapi? Maandiko yanatufundisha. Basi na waweke katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wao wote waliotakaswa. Paulo aliona kukabidhi lile kundi mikononi mwa Bwana ndio salama zaidi. Hata nami nazungumza katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo kwamba nalikabidhi kundi kwa mikono ya Yesu Kristo ili yeye mwenyewe wale waliotakaswa wapate kupona. Kuna waliotakaswa, maana wale waamua kujikana, kukataa yale ambayo ulimwengu unapenda, kukataa yale ambayo mataifa wanapenda. Na hata leo tunaona kabisa kuna makanisa yamesema tuna uhuru, watu waje kanisani wanavyotaka, wavae wanavyotaka, wanyoe wanavyotaka, wavae hivyo wanavyotaka, hakuna shida. Unajua tunataka tuifuate dunia inavyokwenda. Wanasema hata Yesu angekuwa wakati huu angetembea katika mwendo huo, kitu ambacho sio kweli, sio kweli kabisa. Haiwezekani, haiwezekani kwamba sisi tufanane na ulimwengu ulivyo, tuyafuate ya ulimwengu. Tena wakati mwingine hata ulimwengu wenyewe wengine unakuta wameupita ulimwengu kwa mambo maovu wanayoyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambayo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amelinunua kwa damu yake mwenyewe, damu isiyo na waa, damu isiyo na doa, damu isiyokuwa na dhambi wala unajisi wala uovu wote. Itakubidi ulipe, ewe kiongozi unayewapoteza watu, ewe mtumishi unayewapoteza hao kondoo. Gharama yake ninavyoiona huko mbele na adhabu yake ni kubwa, wakati mwingine naona hata kuliko atakayopewa Lucifer na washirika wake, yaani na wale malaika walioasi nao, kuliko wewe mchungaji au mtume au nabii au mwinjilisti au mwalimu au kuhani unayewadanganya hao kondoo kwa hila, na huku ukijua kabisa kwamba unawapeleka kusikostahiki. Rekebisha mwendo wako mapema kuliko ukakutana na hukumu iliyo kuu ya Mungu aliye hai. Na nyinyi kondoo ambao mnafata mkumbo kwa sababu ya tamaa za macho, kiburi na mashindano katika hii dunia na kuifatisha namna ya dunia, adhabu utakayoipata mbele za Mungu ni kama kisa cha mtu aliyesema kuchukua mali ya mtu nilizani kwamba sio kosa, lakini mbele ya hakimu unaambiwa ni kosa, unahesabiwa ni mwizi. Lakini pia kutenda dhambi na kufanya uovu ukasema nilikuwa sijui kama ni dhambi au ni uovu, mbele za Mungu hukumu iko pale pale. Utahukumiwa kwa kile ambacho umefanya huku ukiwa unajua ama ulikuwa hujui. Kondoo mwaminifu, toka kwenye huo mstari, toka kwenye huo mkumbo wa makundi hayo ambayo unayafuata, ambayo si salama. Anaposema hapa, kwa hiyo kesheni, maanake kuwa na tahadhari, kuwa na umakini wa kuhakiki nini yaliyo mapenzi ya Mungu na sio miamko na sio mkumbo kufuata wale wengine wanachokifanya katika hii dunia. Tafuti na kumuuliza Roho Mtakatifu, je, huyu mtumishi ninayemuona kwenye hii mitandao, huyu ninayemuona kwenye hivi vyombo vya habari, huyu ni unapata katika mfumo upi? Hizi baraka zinatoka wapi? Hizi baraka ambazo unazitafuta bila kufanya kazi, bila kujibidisha, zinatoka wapi? Ni kweli Mungu atakuwa analeta mana mpaka leo, miujiza ambayo ya kufanikiwa tu, kufanikiwa tu, lakini waambiwa tu kuhusu uovu wanaofanya, kuhusu dhambi, kuhusu madhara ya dhambi. Ni unabii wa kila siku, baraka, baraka, baraka tu. Baraka hizi zinatoka wakati Mungu anasema katika Mwanzo 1:28 akawabarikia. Kwa hiyo baraka tayari ziko tangu kuumbwa kwa ulimwengu, tangu mwanadamu alipoumbwa baraka zake ziko pale pale na hakuna mtu anaweza akazichukua. Ila amesema kwa jasho utakula. Kuna mahali baada ya kumkosea Mungu pale kwenye bustani akasema kwa jasho utakula. Kwa hiyo kuna kujitoa, kuna kuwajibika, kuna kutafuta ili upate. Na akapokuja Yesu akasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Kwa hiyo kuna kutafuta na kuna kubisha na kufunguliwa. Kirahisi rahisi tu haiwezekani. Narudia tena katika maandiko anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Leo kuna watumishi hawataki kufanya kazi nyingine yoyote, wamekaa wakitafuta kutengeneza, kubuni mikakati ya kuwanasa kondoo wasiojielewa, kwamba leo kuna sadaka ya aina fulani, leo kuna dhabihu ya aina fulani, leo kuna ibada ya aina fulani, leo kuna maombezi ya aina fulani, utachangia hiki, utachangia hiki, utachangia hiki, utachangia hiki, utachangia. Yaani kuna michango kuliko maelezo. Yote ni ubunifu wa kutaka wao watajirishe. Maskini wachache hao kondoo wamemchangia huyo mtumishi, ananenepeana, amekuwa na miradi hii na ile, amekuwa na akinunua kila aina ya gari, anaona mbele yake, wamefika mpaka sasa wananunua ndege za kununua, wananunua maeneo mbele, wanajiwekezea wao tu kwa sadaka za wale kondoo wachache. Biblia hapa anasema, huyu anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Hili neno we mtumishi unanitizama popote uliko katika hii dunia, litakuhukumu. Utakapofika siku ya hukumu, kwenye malango ya kuingia mbinguni hautaingia kwa sababu huo mstari tu kwamba ulitamani fedha, ulitamani dhahabu na mavazi ya wengine, ukapora kwa kutumia vipengele ambavyo unavidhani ni sahihi. Kila mwaka utashangaa kuna sadaka aina hii, kila mwezi utashangaa kuna sadaka aina fulani. Sadaka za zina, yani wanabuni tu majina ya sadaka zingine hata kwenye maandiko hazipo kwenye Biblia. Nyingine zinaweza zikawa zipo, lakini hazimaanishi hicho ambacho huyo mtumishi anafundisha.
Hazimaanishi hicho. Yesu angekuwa anadaidai hizo sadaka katika mtindo huo, nadhani wengi tusingeokoka, wengi tusingeokolewa, mafukara wasingeokolewa, maskini wasingeokolewa. Lakini Yesu anasema nalikuja kwa ajili ya hao maskini wapate kuokolewa. Angalia, narudia tena, sio Biblia inasema katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 ule mstari wa ngapi, anasema hapa wa 33, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Lakini ule mstari wa 30 anasemaje? Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa kwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kusaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu Kristo alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini leo viongozi na watumishi wasio waaminifu katika maeneo mbalimbali na hususan katika kanisa la leo, wako kwa ajili ya kukamua kidogo walicho nacho wale wanyonge. Leo kuwakamata wale wanyonge kondoo na kuambia leta hiki, leta hiki, leo kuna sadaka hii, leo kuna sadaka hii, leo kuna tukio hili, leo kuna maombi, leo kuna mkesha hii, leo kuna ibada hii. Zote ni kutafuta kuwakamua na kuchukua walivyo navyo. Biblia inasema ana heri atoaye kuliko anayepokea. Wako tayari kupokea, wako tayari kuchukua kile kidogo kutoka kwa kondoo. Unajua mimi kwa mfano katika maisha yangu na familia yangu, namshukuru, sitamsahau mama yangu na baba yangu katika maisha yangu, wazazi wangu wa kawaida tu wa kimwili, zungumza wa kiroho hapo. Hawakuwahi kutaka mimi niwapelekee msaada walipokuwa hai. Nilipokuwa nataka nasema, baba naona nikuletee hiki au mama nikuletee, wewe hivi ni vya kwako, sisi vya kwetu vinatutosha. Na kama ni chakula, kama ni mavazi, Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nalazimisha kununua kuwapelekea kama zawadi kwa kile kidogo ambacho napata. Lakini unakuta ukienda kwa, nilipokuwa nikienda kwa mama yangu utakuta anambia, leo chukua mzigo wa mahindi na hiki pelekea familia yako kule nyumbani. Naambia mimi nimeleta kwa hivi mimi nakupa, wewe ni mwanangu. Wazazi walikuwa tayari wao wanapenda kutupatia sisi watoto wao. Lakini leo wazazi leo yani sisi ambao ni ndio viongozi wa kanisa ndio tunataka kuwakamua kondoo ambao ni watoto wetu, kwamba leta hiki. Yaani unabuni miradi ya uongo au nimesema sadaka za uongo uongo ili kuchukua kuwakamua au kondoo kuchukua zile fedha zao. Hata kama utanichukia, nakwambia ukweli. Wewe mtume, wewe nabii, wewe mchungaji, wewe mwalimu, wewe kuhani unayewadanganya hao kondoo, tena wengine hata waulize wametoka kwenye dini gani au dhehebu gani au ni nani, unawaambia tu njoo utapokea muujiza wako. Ndio ukitaka milioni toa 10,000, ukitaka toa hizi, unatoa kitu ambacho hakipo kwenye Biblia. Mpendwa, na wewe unaibiwa kwa kutokujua, hao viongozi wanakuibia tu, wanakupiga, ni wapiga fedha, ni wadhalimu kama wadhalimu wengine, ni majambazi kama majambazi wengine, ni wezi kama majambazi wengine, ni wafuasi wa yule adui. Wamekuja kwa kusudi hilo, na usishangae kwamba unapoona hilo kanisa ama huduma alionayo ina watu kiwango gani wanajazana pale. Wamekwisha potea hao wanaowafuata, na wao wenyewe wanapotea, wanawapoteza wengine, ili na nyinyi mpotee milele. Nimechukua mfano wa wazazi wangu, walikuwa hawataki mimi niwapelekee msaada. Wao ndio walikuwa wanaendelea kunisaidia, japo nilikuwa tayari wao wamekwisha kuwa na umri na mimi na mali na kidogo nilichokuwa nacho, lakini walikuwa tunashindana kupokea vya kwangu, na walikuwa wanaonyesha upendo kwamba sisi, yani ina maana kwamba wazazi wetu walituandaa sisi, walishajiandaa kwamba wao wasio tegemezi kwetu, ila sisi tuweze, yani wao waendelee kututunza mpaka hapo tutakapofika. Na hata sasa najaribu kutrain na kuandaa watoto wangu wa kiroho na wa kimwili waweze wao kama wao, na wasiwe watu wa kuwa nini, yani nisiwategemee wao kutoka msaada wote kutoka kwao katika hali na mali. Sitaki kuwa mtu wa kutegemea zile mali zao wala utajiri mdogo walionao. Nataka wao wanapokea kutoka katika hazina ambayo Yesu amenijalia, lakini pia kuwafundisha nao kusimama na kumtegemea Mungu zaidi kuliko kumtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu Kristo, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini imezungumza kutoa kuliko kupokea. Je, wewe mtume, wewe nabii, wewe kuhani, wewe mchungaji, wewe mwalimu, wewe mwinjilisti, wewe kuhani, wewe unatoa au unapokea zaidi? Unatoa au unapokea zaidi? Unatoa sadaka au unapokea zaidi?
Unatoa dhabihu au unapokea zaidi? Angalia katika maisha yako. Na wewe ambao unafuata hilo kundi, unatoa zaidi au unapokea zaidi? Na unatoa kwa nani? Katika madhabahu ipi? Na tangu umeanza kutoa umepokea nini katika maisha yako? Naongea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Yesu anatuambia, maandiko hapa yanatuambia kesheni. Kukesha sio kuto kulala tu jamani. Kukesha maanake ni kuwa makini, kuwa na tahadhari kwa mambo tunayoona katika dunia. Naomba nisome tena maandiko haya, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 28 hadi 36. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kumbe tunatakiwa tulitunze lile kundi, lakini pia lilinunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, na kwa ajili hiyo pia tuwe makini katika hiyo. Najua ya mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa wakali wataingia kwenu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Na hata sasa wamekwisha kuingia pande zote kuu nne za dunia, mabara yote saba wamekwisha kuingia, wanararua, wanasaga mpaka na mifupa, wanararua kweli, wanakunguta. Kuna siku moja nilisikia ushuhuda mmoja wakati wanafamilia alikwenda kusali kwenye kanisa fulani, sasa kusema ni lipi, wakaambiwa kunguteni mpaka sadaka, mpaka nauli, Mungu atawapa nyingine. Mama mmoja mzee akakimbia akasema, hii nimetoka mbali, nitarudi kwangu. Akasema Mungu atatenda, atakupa. Kunguta, usikimbie, kunguta mpaka sadaka yako ya mwisho, Mungu atakupa. Alafu zile sadaka zinakungutwa zinabakizwa kwa mtumishi wa ile kanisa au ile dini iliyoko pale. Na tena wakati mwingine najisikia vibaya kuhusiana na sisi tunaitwa Wakristo, Wakristo, na hasa tunaposema tuliookoka. Kuna wakati najisikia vibaya kwamba ndio tuko hivi. Yaani watu wanasema, unaogopa hata kusema nani wewe? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kanisa gani? Walokole. Hey! Kwanza hakuna kanisa linaitwa walokole. Unaokoka nyinyi ndio wale wale. Watu wanaona ni wale wale wapiga pesa, wapiga dili, wanaoumiza watu, wamejeruhi watu na kosa. Wakati mwingine unakaa kimya. Mtumishi sasa ujiite mtume, wako mitume wameshaharibu. Ukiita mchungaji wako wachungaji waharibu, ukiita kuhani wako makuhani waharibu, ukiita mwinjilisti wako wainjilisti waharibu, walimu wameharibu, mapasta wameharibu. Jiita jina lolote, askofu wako waliharibu, sio jiita na bishop wako waliharibu. Sasa ukijiita mtumishi wako waliharibu, ukijiita mwanafunzi wa Yesu bado wako waliharibu. Yaani kila jina utakaloita hapa duniani la kwenye maandiko huko, wako ambao wamefanya vyema na wengi wameharibu zaidi. Yesu Kristo atakapokuja muda mfupi unaokuja, atakuja kuchukua kundi la wateule wake. Unajua wateule sio kundi kubwa, ni watu wachache ambao wamechomolewa humo, wachache. Ninaomba wewe unanisikiza kuanzia leo, uwe mtume, uwe nabii, uwe kuhani, mchungaji, mwalimu, uwe mmoja wao katika wale wateule wachache. Ukapiga goti, ukaombe kama tulivyosoma katika neno hapa, anasema katika mstari wa 36, alipokwisha kunena haya akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Tunapokwenda kuomba pamoja na wewe, ubadilike, ubadilike, uache kupoteza na kuwajeruhi hao kondoo wachache wa Bwana, usiwapoteze. Na nyinyi kondoo wachache ambao mmepotea, ni wakati wa kutengeneza sasa. Unajua inawezekana nafasi yako ni leo, inawezekana majira haya, dakika hizi chache zilizobaki, unaweza ukapenya kuingia paradiso. Usipoteze. Niombe kwa ajili yako. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hata kwangu mimi kuhani Alista, mtumishi wako, mwanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, kama kuna mahali nilifanya makosa ambayo yameonywa katika maandiko yako Yesu Kristo, naomba rehema, naomba msamaha. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya watendakazi na watumishi wengine, aidha wako ndani ya kanisa hili ama nje ya kanisa langu, ninawaomba wakatubu na kuacha kile ambacho wamekatazwa kufanya wasifanye tena. Umesema katika jina Yesu, wajitunze nafsi zao, tujitunze nafsi zetu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ametuweka sisi kuwa waangalizi ndani yake, tupate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba tusitamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Kwa jina la Yesu Kristo tufanye yale tunaweza kufanya kwa mkono ambao Yesu ametujalia, katika jina la Yesu Kristo.
Tusitumie nafasi ya madhabahu tulizopewa kuwanyanyasa na kuwadhulumu wengine. Naomba rehema na kitubu kwa ajili ya wote wanaofanya matendo hayo: makuhani, mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, majina yote ambao unaweza kujiita, wote hao ambao wanatumika katika madhabahu kwa hila, kuharibu na kupoteza kondoo na kuwajeruhi. Ninatubu kwa ajili yao. Ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Nasema katika nafasi ya kikuhani ya kifalme katika Matendo ya Mitume, katika neno lako Yesu Kristo, nikiomba rehema katika jina lako Yesu Kristo, ninatubia hiyo dhambi, uovu na najisi na hiyo hila. Mungu Baba, tunaomba utusamehe. Naomba wasamehe hao watumishi wanaopoteza kondoo na hao kondoo waliopotea. Ninaomba rehema kwako Yesu Kristo, warehemu, wafungue macho ya rohoni na waweze kujitambua huko waliko, watoke kwenye mikono ya udhalimu ya mbwa mwitu wakali waliokuwa wamewateka na kuwatumikisha, na wengine wamefia huko wakiwa maskini, wamefia huko wakiwa wamevurugi kwa akili, wengine wamekuwa wamepata magonjwa yasiyokuwa na tiba kwa sababu wameumizwa mioyo yao na kukuta wamepotea kabisa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina lako Yesu Kristo, popote walipo katika taifa lote, katika nchi yote, katika bara yote, ninaombea kufunguliwa macho yao wakapone. Yesu Kristo, wafungue katika vifungo na kila eneo lilizofungwa, watoke huko wapate kuwa huru. Ninaomba rehema, ninaomba rehema katika taifa lote, katika nchi yote, katika bara yote, katika mataifa yote, katika nchi zote, wakapate kufunguliwa kutoka katika vifungo vya mitume na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, makuhani wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, viongozi waliokuwa wamewapoteza. Na waombea rehema hao kondoo watoke huko katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Nami natamka kufunga milango yote ya kuzimu isiendelee kuingia katika kanisa lote na moja yetu la kwetu GOMBO MARANATHA Church, wasiingie hao watumishi wasio waaminifu, na kondoo waliojeruhiwa wapate kugangwa na kuponywa kwa jina la Yesu Kristo kabla ya unyakuo hujaja katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, pote nilipoongeza au kupunguza, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Mimi kuhani wa kifalme kutoka katika GOMBO MARANATHA Church nikikutakia amani ya Yesu Kristo. Kumbuka neno leo ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 28 hadi 36. Hadi wakati mwingine, amani ya Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amen.